Kwa jina nitataja majina mawili. Jina langu maarufu Zakaria Pangaras Manyepa. Jina langu la pili naitwa Mzee Pangaras Manyepa, mzaliwa wa Dunga Jumba la Mawe. Hii Dunga ina mambo mengi. Dunga imefaidika sana na mapinduzi ya 64. Mimi mwenyewe nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa kwanza 1964, siku ya Jumanne saa 6 za usiku nimezaliwa Dunga. Nimezaliwa Dunga kwa mwenye mkuu, ndo mfalme wa mwanzo mweusi Unguja, na Dunga ndo ilikuwa iwe site. Dunga ndo tulipoanza kurusha ndege ya mwanzo Unguja, uwanja wa ndege ulikuwa Dunga, na mfalme wa mwanzo mweusi kazaliwa Dunga, yuko kata Dunga. Sasa tunazungumzia mapinduzi. Mapinduzi yametutoa kwenye unyonge. Mapinduzi ndio yaliyotutia sasa kwenye ustaarabu. Mpaka hii leo shamba lote tunalolisikia hapo, unalosikia Dunga, shamba lote lilikuwa la muhindi. Lakini leo Mungu atujalia tuko Dunga mitini hapa, tumekaa buheri wa masaa 20. Mapinduzi haya. Tuna sheli ile pale, tuna majumba ya ghorofa hayo hapo nyuma. Ingekuwa wakati kama si mapinduzi asingekuwepo. Lakini mapinduzi haya tunamuomba Mheshimiwa Rais, si watu wa Dunga. Kuna siku hajatutembelee watu wa Dunga, tumwambie mambo yetu yanotukereketa hapa Dunga. Mambo yanatuumiza. Mambo yanatuumiza sana. Hivyo kweli hapa mitini kweli pakakose senta, na Unguja hapa ndo utaipata, ndo Dungio. Senta ya Unguja yote ipo hapa Dunga. Ukitoka hapa ukaenda Chwaka, na ukitoka hapa ukaenda mjini, na ukitoka hapa ukaenda Makunduchi, na ukitoka hapa ukaenda Nungwi, kilomita ndo zile zile. Sasa tunazungumza mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi bwana, mapinduzi bwana. Anoyabeza mapinduzi yoyote huyo si Mzanzibari au si Mtanzania, anoyabeza mapinduzi. Na kwa nini tuyabeze mapinduzi? Sisi tulikuwa tunatoka hapa tunakwenda Chwaka school enzi hizo. Wanatoka hapa watu wanaenda Uzini school. Tunatoka hapa sasa hivi tunakwenda hapo Dunga school kijiweni hapo. Skuli tumejenga sisi wenyewe wananchi. Tumejenga na hospitali, Mungu akatujalia. Nafikiria waziri wa afya akatusikia kilio chetu, tulikuwa tukipiga kelele, hospitali yetu ilibomolewa. Watu wa halmashauri walikuwa hawatushughulikii, sasa hivi ishapigwa rangi, ishakuwa nzuri, wakati wote itafunguliwa. Tunachokiomba pale hospitali sasa hivi kitu kimoja tu, serikali tusikie, itujengee nyumba japo moja ya daktari. Maana wasiseme wao wamefanya ukarabati, hospitali tumejenga sio wananchi wa Dunga. Kwa hivyo wao sasa hivi tunaomba tujengee nyumba ya daktari. Sio tena mtu anataka kuzaa tumchukue akatoka bomani kwanza ende zake moja kwa moja ende Uzini. Tupitie hapo kisha mtoto hospitali ya mkoa. Hicho ndo tunachomuomba Mheshimiwa Rais, na ndo kilio chetu tunachomwambia aje Dunga, aje azungumze na watu wa Dunga kidogo. Watu wa Dunga ndo wenye ufalme, watu wa Dunga ndo wenye Unguja. Hili ndo Dungio. Na Dungio bwana siku zote lina mambo mengi. Ukitoa pale pa kutilia upepo katika mpira wa baskeli wa gari, ukilitoa lile Dungio unakuwa huna mpira. Hilo waandishi wa habari, mimi ndo ninachokwambieni, tuna mengi ya kuzungumza. Na katika watu waliofurahi Mungu, hata kama anataka kunichukua kiumbe chake ile siku ya sherehe, kama anaweza saa 6 usiku ile ile akachukua kiumbe chake, basi mimi nitafurahi sana. Maana nishakaa miaka 60 ya mapinduzi.
Nitafurahi sana. Na katika watu waliofaidi mapinduzi miaka 50, mimi nimemrusha njiwa uwanja wa Amani. Katika watu waliochaguliwa tu waliotoka Pemba nusu na nusu tukatoka Unguja, mimi nimerusha njiwa wa pili. Kwa nini niabeze mapinduzi? Tuyaenzi, hivi. Kwanza kuna hichi kitu vyama vingi hatutambuani, huyu UST, huyu CCM, huyu na mimi naamini hivi vyama visituvuruge vikatuondoshe amani yetu ya mapinduzi. Hili sakata wametutengenezea wazungu tu tuje tugombane. Mimi naamini kwanza Unguja hakuna vyama vingi. Lakini mapinduzi tusiyabeze. Mapinduzi ndio yaliyotufanya sisi tufike hapa. Mapinduzi ndio yaliyotuweka sisi tujimwage. Wa kaskazi, kaskazi anakwenda kaskazi, wa kusini anakwenda kusini, wa urejua anakwenda urejua, wa uchejua anakwenda uchejua. Haya yote mapinduzi. Hao unawasikia huko wanasema wanalalama wapenda madaraka wengine huko. Hao hatutakii mema hawa. Hatutakii mema. Sisi mimi kama mimi rais tuliokuwa tunaye au marais tuliokuwa tunao, ona jamani, wana upeo mkubwa, wana upeo wa maendeleo. Wasiwasahau wazee tu, wakae na wazee, wasibebe ngoma iliyokuwa haina wazee haikeshi.